Naam.
Kuna ndugu zetu wengine wako wameenda hija, wengine wako nyumbani, lakini hawa huku nyumbani shekhe, wengine bado nasikia uchungu sana kwamba nao pia alikuwa katika kwenda ile safari, lakini hawakuweza kwa namna hii ama namna nyingine.
Ndio, ndio.
Sasa je, ni kitu gani mbadala labda wakifanya nao watakuwa kama miongoni mwa watu ambao wameenda katika haji, Sheikh?
Shekhe Makoroma, unajua dini ya Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya uadilifu, ni dini ambayo kwamba imekusanya kila upande.
Naam, Kweli.
Dini ya Uislamu si dini ya watu baadhi, ya kwamba ni dini ya matajiri basi wao kwa sababu wanafanya wanaweza kutoa, wanaweza kwenda hija, na wale wengine hawawezi, basi si hawaangaliwi. Kwa hivyo Uislamu pia sio dini ya wanaume, ya kwamba wanaume ndio wafanye, lakini wanawake hawana nafasi wala hawana thawabu wala madhambi. Hasha wakalla, dini ya Uislamu ni dini ya watu wote, kila mmoja ana duty ambayo kwamba aifanye na amepangiwa kitu kadhaa. Hapa kwenye swali lako, watu wameenda hija ni watu uwezo bila shaka, na kuna wengine hawana uwezo lakini wamedhaminiwa. Wewe na mimi hatukudhaminiwa wala hatuna uwezo. Hivi ni maana tuko nyumbani sisi na tuambiwa kwamba ukienda hija thawabu zake, ukirudi nyumbani na hija imekubaliwa, basi wewe ni msafi, huna madhambi kama vile mama yako amekuzaa.
No.
Mtoto mdogo shekhe, umezaliwa, huna madhambi yote. Sasa hivi sisi ambao kwamba hatuendi hija hatupati haya? La hasha wakalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza katika hadithi zake ya kwamba kuna mambo Muislamu akiyafanya na yeye akwenda hija, basi atapata thawabu za hija. Hapa tusikize vizuri, atapewa thawabu kama kwamba ameenda hija, lakini sio kwamba ametekeleza hija. Thawabu za hija nini? Yani anapata thawabu za hija, lakini akipata nafasi ile hija inamhusu bado aende, kwa sababu hija ni nguzo ya tano.
No.
Kwa hivyo itakuwa hajaenda nguzo ya tano, lakini thawabu za hija nazo. Mfano la kwanza, Mtume katuambia nia njema, nia nzuri. Ewe mwenye kuangalia, Muislamu mwenye kusikiliza, Muislamu wa kwamba hujaenda hija lakini uko nyumbani na wataka kwenda hija, kila siku unalitilia nia hilo, baki hapo hapo. Ile nia nzuri kwamba mimi na mimi nitaenda hija, nikipata nafasi nitaenda hija. Nia iwe nzuri, Mwenyezi Mungu akupa thawabu. Mtume alisema siku moja kwa wale ambao kwamba wameenda kwenye vita vya jihad, akasema Madina tumewacha watu ambao twashirikiana nao katika thawabu, na sisi tumetoka kwenda jihadi na wao hawakutoka, twashirikiana nao katika thawabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia zao ni nzuri, nia zao wanataka kwenda jihadi, hawana uwezo. Nia ya kwamba nitaenda. Lengine Mtume kasema mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa, alafu akabaki msikitini akamtaja Mwenyezi Mungu akasoma Qur'ani mpaka jua likatoka, alafu akaswali raka mbili sunnatul ishraq baada ya kutoka jua, atakuwa amepewa thawabu za hija na umra kamilifu. Allahu akbar! Nani ambaye kwamba haliwezi hili? Kila mmoja analiweza.
Kila mtu anaweza, Sheikh.
Lengine, kudumu katika swala za faradhi za jamaa, ile kudumu kwako kwamba ukosi jamaa wewe, basi Mwenyezi Mungu anakupa thawabu za hija. Lingine, kuswali Ijumaa kwa wakati, unakuja Ijumaa mapema, unasubiri khatibu mpaka anapanda, unaswali, unaondoka, alafu unaenda swala la asiri kwa jamaa, basi wewe una thawabu za hija na umra. Haya mambo ni mengi Sheikh Musa, yani kuonyesha kwamba sheria ya Uislamu iko rahisi, sheria ya Uislamu imetujali.
No.
Lingine ambalo kwamba tunataka kuwahimiza Waislamu katika masiku kama haya, kuwasaidia watu, ile kuwasaidia watu wenye shida kipesa, kimawazo, kinguvu, kinini, kichakula, na lile pia unapata fadhila za hija na wewe kwenda hija.
No. No.
Kwa hivyo haya ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu hakutusahau na hakuwasahau sisi ambao kwamba hatukwenda hija. Atupe Mwenyezi Mungu yale, kila mmoja ambaye kwamba amemwafikia katika jambo lake alifanya, Mwenyezi Mungu atampa thawabu za hija.